Pia Mheshimiwa Rais, katika mtaji ulipokuwa ukiingia madarakani, mtaji wa taasisi zote za umma ulikuwa ni kiasi cha shilingi trilioni 67 mwaka 2021, na sasa hivi tuna mtaji wa kiasi cha shilingi trilioni 92 kufikia kipindi hiki, ambayo ni ongezeko la asilimia 37. Wakati mwingine kuna maswali magumu ambayo Mheshimiwa Rais inabidi tuendelee kuyazungumza na tuwe tunayafafanua tunapokuwa kwenye nafasi kama hii. Kiasi hiki cha ukuaji wa zaidi ya trilioni 20 ni mchanganyiko wa vitu vingi, lakini ni madeni ambayo pia serikali imekopa na ikafanyika uwekezaji katika mashirika haya, pamoja na uzalishaji na kukua kwa mitaji kwa maana ya faida ambazo tunaziacha kwenye mashirika. Kwa hiyo naomba kujibu kwamba hata huku tulipo tunapojenga SGR sasa hivi ni mkopo, lakini ile pesa SGR itakapokamilika, ile pesa yote itakuwa treated kama mtaji ndani ya shirika la reli, na ndivyo ambavyo watu wengi wanapaswa waione. Unapojenga kiwanda, unapojenga mitambo ya Nyerere Hydropower, ile pesa ni mkopo. Mradi ule unapoisha, wakisha tukabidhi pesa yote ile inabadilika inakuwa ni mtaji. Kwa sasa hivi tunauzungumza mtaji wa shilingi trilioni 92, lakini Mheshimiwa Rais, miradi hii itakapokamilika tutakuwa tunazungumza mtaji wa zaidi ya shilingi trilioni 130 au 140 pale tutakapo capitalize mikopo yote na working capital in progress inayoendelea. Kwa hiyo kuna majibu mengi ambayo yapo, na ukweli halisi ni kwamba pesa inakwenda katika miradi ya maendeleo, inakwenda kwenye taasisi na taasisi zinaenda zikiboreka, zikijitahidi kuzalisha kwa kiwango kikubwa sana.